Hali yako?
Safi.
Uko sawa?
Fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Sawa. Huu mwaka 2024 uko mbioni kutamatika, zimesalia siku chache hapa. Tukishafunika Christmas, inafuata mwaka mpya. Inshallah kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu mimi na wewe tunaweza kuwa sehemu ya kuona mwaka unaofuata 2025. Nataka uniambie mwaka huu mchezo mgumu ambao umekutana nao hii 2024 ambao mwakani ukikaa ukikumbuka kuhusu mwaka uliopita utasema huu mchezo sitausahau.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu mpaka leo kuwepo. Sio kwa nguvu zangu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Na natamani niuvuke mwaka salama tukiwa bado wazima na afya ikiwa njema. Kwa msimu huu mechi ambayo nikikumbuka ilikuwa ngumu ni mechi ya Mashujaa dhidi ya Azam FC
Na Mashujaa na Azam. Mlikuwa Kigoma, mlikuwa Dar.
Kigoma.
Tanganyika pale.
Mchezo ulikuwa mgumu sana na mchezo ulikuwa mzuri pia, kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa na kosa kosa nyingi sana za kila timu zote mbili. Kwa pande zote mbili tulipata nafasi tulizikosa, walipata nafasi walizikosa, lakini kila mmoja alikuwa anatamani kupata matokeo na mchezo ulikuwa na pressure kubwa sana. Yeah, ndio mchezo ambao naukumbuka sana.
Kwa nini ulikuwa mgumu? Nataka unipe sababu. Ilikuwa ngumu kupata nafasi ya kuingia kambani. Ilikuwa tough game kutokana na mpinzani alivyokuja, walikuwa wanakukuta sana.
Ni mchezo ulikuwa mgumu kwa kila mbinu. Ilikuwa mchezo mgumu kwa kupata nafasi za kufunga na kuweza kufunga. Mabeki walikuwa wanafanya kazi nzuri kwa pande zote mbili, na mchezo ulikuwa mgumu pia kwa kutokana na the way wachezaji walivyokutana nao. Ilikuwa mchezo wa tough wa kugongana sana, na mbinu pia zilikuwepo nyingi za kila timu. Kwa mchezo ulikuwa mgumu kwa namna nyingi sana.
Sawa sawa. Jambo la furaha mwaka huu?
Jambo la furaha mwaka huu, tunamshukuru Mungu kwa raundi ya kwanza mpaka hapa tulipofikia kukusanya pointi zetu. Ili tulilipanga kama timu na uongozi mzima na benchi zima la ufundi kwamba malengo yetu ni kufikisha pointi kadhaa kwa raundi ya kwanza, na namshukuru Mungu tume 90% tumelifanikisha hilo. Hii ni furaha sana kwangu na kwa timu yangu pamoja.
Hilo ni jambo la kitimu. Nataka tuzungumze na kuhusu jambo lako binafsi ambalo mwaka huu limekufurahisha. Linaweza likawa hata ni nje ya timu, ni nje ya mpira.
Okay. Kwa upande wa maisha yangu, jambo la furaha ni kumtimizia mama yangu ndoto yake ya kumjengea nyumba. Namshukuru Mungu nimelitimiza.
Kwa mwaka huu umemshia mjengo hapa Dar es Salaam huwa.
Yeah. Na nyumbani Mbeya.
Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Mbeya Kyela.
Kyela. Ngoja sijajua kumbe Mwaisa.
Mimi nimezaliwa Kyela, ila mimi sio Mwaisa, Mnyakyusa kabisa. Mimi kabila langu kwa babangu huko.
Mix. Okay. Kumbe mkubwa sasa hivi mambo swafi.
Mambo safi kabisa, hana shida sasa hivi.
Kubali. Kuelekea mwakani inshallah. Expectations zako ni zipi kwenye career yako ya mpira?
Mipango ni mingi, na mimi kama kijana nakuwa na mipango mingi zaidi katika maisha yangu. Siwezi kuzizungumza wazi, lakini natamani kufikia mbali zaidi kwa kazi yangu na maisha nje ya mpira pia. Kuna malengo mengi sana. Inshallah mwakani pia tukikutana kama hivi tukahojiana, nafikiri utapata details nzuri za yes of course.
Tutazungumza bana tumefika wapi Bana mwaka jana uliniambia Mungu akijalia akajalia. Mimi nitakuuliza hivi hivi.
Inshallah. Namshukuru Mungu kama bado ni kijana naendelea kupambana na muda bado ninao. Nategemea mazuri pia mwakani.
Sawa. Crispin umewahi kucheza kwenye top moments za mpira wa miguu kwa hapa Tanzania. Ukitumikia Young Africans au ukitumikia Simba, hizo ni top moments kwenye mpira wa miguu. Ndio timu zenye fan base kubwa. Ukiwa kama mchezaji kijana ambaye bado una dream kwenye mpira wa miguu, unatamani mwakani siku moja kurudi kwenye zile top moments?
Sio mwakani tu, wakati wowote natamani zile moment zijirudie, kwa sababu ni mafanikio ya kila mchezaji na ni ndoto ya kila mchezaji kuwa katika zile timu. Kuenda kutoka sio kupoteza, bali ni kujiangalia mara mbili, kuendelea kupambana, jiulize ulifikaje, endelea kupambana kwa kiwango chako ili uweze kufikia malengo yako makubwa zaidi.
Sawa sawa. Mwakani ile Vespa yetu tunauza ile. Au una?
Mimi sina Vespa, nina Honda.
Unaona? Hiyo ndio.
Hivi Vespa ni kila pikipiki ni Vespa au Vespa ni vile vidogodogo?
Ile ni Vespa. Kiwa kile tunakashusha ile ni Vespa.
Mimi nina Honda ile kubwa.
Kubwa kabisa. Nimesha kuona Vespa maana kaza kuna chips pale. Au nikwambie wapi?
Wapi? Wapi?
Aliseme?
Sema be free.
Riverside mtaani katikati pale.
Riverside ni mazingira yangu ambayo mimi naishi kule.
Kuna mtaani pale.
Mtaani kwangu kule.
Sawa. Nataka utume salamu kwa watu ambao natamani ziwafikie kwenye hii sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Natuma salamu kwa familia yangu, mke wangu na watoto wangu watatu. Baba yao nipo kazini bado.
Unapambana.
Natamani kusherehekea Christmas na wao, lakini majukumu ya kikazi bado. Kwa hiyo naomba salamu zangu ziwafikie, nawapenda na baba yao nipo, naendelea kuwapambania maisha yao. Natuma salamu za pili kwa mama wangu na baba yangu wako nyumbani pia. Natamani kusherehekea nao sikukuu, nao wajue mwanao nipo kazini, naendelea kupambana, lakini nawapenda. Natuma salamu kwa mashabiki zangu, mashikaji zangu, ndugu jamaa na marafiki popote walipokuwa, na wapenzi wote wa mpira wa miguu kwa sikukuu ya Christmas. Niwatakie maandalizi mema sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kama wachezaji na mimi kama Ngushi tuko pamoja nao, mashabiki zetu na watoto wanaotusupport katika mpira wa miguu. Tunasherehekea pamoja sikukuu hii kwa mazingira tofauti, kila mtu kwa mazingira aliyokuwepo, lakini kwa umoja wetu na upendo wetu tunaoonyesha katika mpira wetu na vipaji vyetu,